Kabisa. Just follow me. Thank you so much.
Tuenda hivi.
Was good, was good. So
So we do the interview in English or Swahili?
Both, like Kiswahili, it's really, really comfortable to be a culture really.
Oh, okay.
Yeah.
Kioko songa nyuma kiasi.
Karibu Kenya, bro.
Nashukuru sana.
Piga ngoma safi sana.
Nashukuru sana.
Albamu moja safi kabisa.
Ni fresh poa kabisa.
Karibia karibia tu hapa hivi. Karibu bro.
Nashukuru sana sir. How is it? Mambo yanaendaje?
Mambo yako sawa?
Ni poa eh?
Tunaenda huku, tunaenda huku.
Kila kitu safi sana.
Tunaenda huku.
Great kabisa.
Hivi. Ya, tunakuja huku. Ya. Barnaba, we go this way.
Barnaba, welcome.
We do it here. Karibu karibu.
Okay. Barnaba, karibu sana Kenya.
Ndio. Nashukuru sana.
Unasikia vipi?
Najisikia furaha sana kuwa hapa and I'm really happy to be comfortable kwa sababu this is my second home. Najisikia fresh.
Okay. Safari imekuwa poa.
Super kabisa.
Okay. Labda utu brief kidogo utuambie why are you here and uko hapa for how long?
Niko hapa like 4 days kutoka leo mpaka Monday hivi nitaondoka, lakini nitarudi tena. Lakini niko hapa kwa sababu ya media tour, lakini pia niko na tukio la kaka yangu anaitwa Saido. One of the main ambao nimeshiriki kwenye albamu yake ambayo inatoka. Lakini pia nimekuja kufanya media tour ya Love Sounds Different hapa. Lakini niko na concert pia Love Sounds Different ambayo itafanyika club Black Star Lounge. Lakini na second sehemu zingine ambazo tutawaambia ambazo tutakuwa na hizo gigs. Lakini so far pia kuendelea kupata penetrate permanent relationship communications, kuinteract na watu wa Nairobi na Kenya nyumbani, kuona namna gani watu wamepokea album na wanaenjoy vipi na kuendelea kupata hiyo chemistry.
So Barnaba, nina maswali mawili eh? Kitu ya kwanza, nini ili-inspire album yako? Na the second thing is, how are you able to manage all those, to work with all those artists from Tanzania?
Mimi niko na rules moja ambayo kuamini, naamini katika watu kuliko vitu. Na bahati mbaya I've been again for so long sijai kumcrush mtu yoyote yule. But becoming outside people that are loving Barnaba so much, they respect Barnaba. Na mimi sijai chukulia hiyo kama mazoea au kama nafasi ya kumnyanyasa mtu. So nafanya muziki wangu kama kitu ambacho naamini, lakini nimeishi kwenye kufanya muziki wangu na sanaa yangu nikiogopa hicho kiti changu since when I was born to the music, kwa sababu watu ndio walioniweka hapo. Na sijai kuwa na crush ya mtu yoyote, na nilifanya hivi kwa sababu na celebrate miaka 18 kwenye muziki. Nimekuwa mchango, nimekuwa daraja, it's a bridge. Watu wengi kuvuka kuendelea na strategic zao, kujifunza, kuwa mfano, kuwa chachu ya kumotivate vijana. Kwa hiyo niliamua kufanya hivyo pia kushika wale watu wote ambao sijakuwa nao, lakini pia second to kwa we need the numbers. Muziki umetoka kwenye hali ya kawaida na kuwa biashara. Tunazungumzia soko limekuwa kubwa. Sasa hivi biashara iko on digital platforms. Watu wanapata pesa, wanapata incomes kwenye royalties, the whole digital platform outside na different engineers. Kwa hiyo tuliamua kufanya hivyo kwa sababu kwanza kumleta Barnaba na watu ambao hawajaonekana mara kwa mara, but second way kuhakikisha Barnaba na penetrate numbers zingine ambazo alikuwa nazo. Napata mashabiki wa Jay Melody, Jay Melody anapata kwangu kidogo. Mimi naingiza zaidi kumleta Marioo kwenye upande wangu kuliko Marioo kunileta upande wake. Kwa sababu generation ya Marioo sasa sio ya Barnaba ambayo imepita on 10 years back. Yes.
Na inspiration ilikuwa nini ya hiyo album specifically?
Okay.
To showing them outside kwamba Barnaba amekuwa. We looking forward. Ukizungumzia mtoto mwenye miaka 18 tayari ashapevuka, anajua anafanya nini, anafanya kitu gani kibaya. Na nimekuwa mtu ambaye nikipendwa kwenye mziki miaka yote hiyo, nimekuwa nikigraduate kazi zangu vizuri sana bila kugombana na mtu yoyote. Even media au blogs au wasanii, wadau, sijai kukorofisha na mtu yoyote. Na pia ukifuatilia Barnaba ndio msanii ambaye hana tabaka wala timu na mtu yoyote. Mimi kila mtu ni wa kwangu na hakuna mtu ananituma niongee na fulani au nisiongee na fulani. Kwa hiyo nilifanya kama heshima, lakini kuwaleta watu pamoja, kuwaonyesha watu kwamba the best way in a life it's a permanent relationship communication. Sio kujua sana au kupata vitu sana. Talent na sanaa peke yake haitoshi. Discipline is everything kwenye kila kitu tunachokifanya kwa mwanadamu. And that's it.
Tukizungumzia albamu yako ya Love Sounds Different, tumeona Hadithi, your song, one of your song inafanya poa, it's number one on trending na umehusisha Diamond Platnumz.
Nashukuru sana. For sure.
Labda utuambie uhusiano wako na Diamond ni ipi? Hiyo ni swali ya kwanza. Ya pili, umesainiwa na Wasafi ama juu watu wengi wanataka kujua kama umesainiwa na Wasafi, and then how long did it take you to make that song with Diamond Platnumz?
Unajua Diamond ni mkubwa sana. Na linapokuja swala lolote ukiniuliza kuhusu Diamond kwa sasa, kweli cha kwanza ni kumshukuru sana. Mimi nimekuwa kwenye game miaka 18. Nilianza before Diamond. Lakini Diamond akaja na akafanikiwa aka graduate.
Kwa kwetu Bongo sisi tunamuita champion na ni one of the best symbol ya muziki wa East Africa na Afrika Mashariki kwa ujumla kwa sasa. Mimi naheshimu nafasi yake, naheshimu muda wake. Kitendo cha yeye Diamond kutoa muda wake hata kama ni 10 minutes kwangu ni kikubwa sana. Na aliamua kuivaa hii shughuli yangu, yeye ndo alikuja kunipa ideas. Mimi nilienda na idea ndogo. Yeye akaniambia tutafanya hivi, tutafanya hivi, Barnaba tutafanya hivi. You just give me a time. Na maswali mengine mawili aliuliza, simple question, aliuliza Barnaba, unataka pesa, unataka kusifiwa? Nikamwambia I've been in the game for so long. Sasa hivi niko na two kids, mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Wow.
Kikweli ukiniambia masuala ya kusifiwa, I've been in the game for so long, nishasifiwa. You're amazing. Kwa sasa ni man nahitaji ku create muziki wangu, to close the border, kukata miamba mingine, kupeleka muziki wangu mbali zaidi. Kwa hiyo akaniambia basi Barnaba nisikilize, nitakupa plan. Nikamsikiza from the beginning. Ndio maana unaona hata kwenye hii package ya LSD tumempa yeye kama executive producer kwa sababu alikuwa analeta mipango creative, tufanyaje, twende hapa, to move, album itakuwa hivi. Kwa hiyo shout out to him, he's my friend, he's my young blood. Lakini pia mimi na yeye tunauza genge moja, tunauza biashara moja. Yeye ako na genge na mimi niko na genge, lakini amechukua nyanya zake kuzileta kwangu. Wasanii wachache wenye hiyo mioyo. Kwa shout out to yeye, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, lakini pia yeye ameionyesha Watanzania na Afrika nyingine kwamba tunaweza kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, kubebana. Yeye amenyanyuka, amemshika Barnaba, Barnaba atamshika mwingine, na Diamond ameshika watu wengi sana. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi kumpata. Naheshimu muda wake na mapenzi yake kwangu. Still kwangu he's number one kwa sababu ameamua kujitoa kwangu. Na siku zote mtu kama huyo huwezi mlipa chochote kikatosha.
On top of that, umefanya na msanii wa Kenya Khaligraph Jones.
Yes.
Labda tuambie ni strategy gani ulitumia, because you have a lot of artists in Kenya but you decided to work with Khaligraph. Labda tuambie ulitumia strategy ipi?
First of all, kwanza mimi nimsifie Papa Jones. Khaligraph, he's too humble. Nilimcheck DM, akanijibu DM, akanitumia namba, hakuniwekea mentality ya mtu yote, hakuniwekea mzani wa mtu yote. Na unajua mimi ukija nyumbani kwetu Tanzania, I'm just really proud niko nyumbani. Na kwa kama giant nyumbani kwetu. Nikija Nairobi, yeye Khaligraph hapa kwake nyumbani ni giant.
Yeye ni giant.
Kwa hiyo na mimi ili nipite hapa nahitaji ma giant wa hapa. Wako wengi wazuri. Bahati nzuri Kenya ni nyumbani. Wasanii wenu wa Kenya na hapa Kenya nyumbani wanafanya vizuri sana kwetu. Wako kina Sauti Sol, wako kina Otile Brown, wako kina Bahati, wako kina Willy Paul, yuko Khaligraph, Papa Jones. There is so many artists ambao najua hata siwezi kumaliza kuwataja. Na mnafanya vizuri Tanzania na sio Tanzania, hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilimcheki Khaligraph kwa ajili ya kupata mwenyeji. Nataka pia albamu yangu ifike Nairobi kama nyumbani, lakini haiwezi fika kama sina hata mtu mmoja. Kwa hiyo nilimweka Khaligraph kama kuwakilisha wasanii wengine wote wa Nairobi. Lakini communication yangu na yeye haikuwa ngumu. He's too humble, nilimcheki akanipokea, akaniambia Barnaba niko tight, tutacheki muda fulani. Akanipa schedule, akanirudia, akaniuliza time ya album ni lini. Akafanya, akanitumia ili nisiharibu muda wangu. Shout out to him, kikweli amenitreat vizuri sana. Na nilimtumia cover baadaye, second nilikaa kimya sana. Kama uliona tulikosea jina yake kidogo. Lakini still akachukua cover yangu akaniposti, akapatia jokes kidogo. Still Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Nitakwambia kitu kimoja, msingi wa kwenye maisha ni watu. You can be the best kama huna watu. Yes.
Barnaba, nina swali mawili la mwisho.
Na sasa wajua
Maybe alafu wengine waulize. Hivi majuzi tumeona umesign distribution deal na Ziki Media.
Yes.
Hiyo deal ilikuja kivipi?
Kama unavyojua mimi nilienda kumfuata partner wangu ambaye ni Diamond kutoka Wasafi. Mimi sijasainiwa Wasafi. Diamond ameamua kujitoa kunisaidia kama rafiki tu. Siko under Wasafi siko. Na wala Diamond achukue hata shilingi 10 yangu. Kitu ambacho nataka nikwambie. So that's very dope ambao watu wengi wako hawajui nje. Diamond aliamua tu kwamba yo Barnaba, twende, let's go. Njia ni hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo hakuna charge yote ambayo Diamond amenitoza wala mtu. Lakini Diamond pia ndo aliniintroduce kwa Ziki. Because kipindi tuna create album na kufanya mipango aliniuliza swali moja tu. Sasa we are done, tusha create album na tunahitaji kuiuza. Marketing imehamia kwenye digital platform. Man, what we gonna sell? Wapi tunaenda kuuza? Swali ambayo ilikuwa very technical. Kikweli mimi nilikuwa ninayo distribution. Sio kama ilikuwa inafanya vibaya. Shout out to team ambayo nimefanya nao kazi mwanzo inaitwa Slide Visual. Kama unavyojua mtoto akikua lazima amove aende mbele. Na Diamond akaniambia basi nakushauri kuna distribution ambayo ni nzuri itakusaidia kukupeleka hapa, kukutoa hapa, kukuvusha na to close the border na kuendelea kufanya mambo yako kwenye muziki. Ukizingatia una muziki mzuri, nikamwambia basi it's okay. Diamond ndio aliponikutanisha na watu wa Ziki, Ziki wakanipokea. Na to be honest, I'm really happy to be in this family kwa sababu mambo mengi yamekuwa mature. Ziki wameweza kunifanyia vitu vingi. Na ndio timu yangu ambayo unaona ili pitch album yangu like 2 months before kwenye ma playlist yote unaona tuna graduate vizuri, tunakwenda vizuri. Even hata leo niko hapa powered by Ziki.
Lakini na timu nzima na familia nzima wa Kenya ambao wameamua kuja kunipokea hapa nyumbani. Saa 2 have to be here. Shout out to Ziiki Media na wanaendelea kupenetrate content zangu vizuri. Kuhakikisha nafika kwenye kila sehemu na kila mtu anaweza kufikia muziki wangu vizuri.
Basi tukimalizia, niliona kwamba wajua umefika huku nyumbani na ukiwa pale Tanzania umesema kwamba we ni giant. Lakini sasa ukija huku Kenya kuna artist wengi tena sana. Lakini artist mgani ambao ukimtazama unasema kwamba huyu huwa ananipa motisha tena sana?
No, unajua mimi ukifuatilia vizuri Barnaba, mimi I'm a two musician. Mimi I'm a two full complete musicians. Napenda muziki sana. Yaani hiyo mimi since when I was born ni muziki. Ndio maana mimi ni songwriter, producer, sound engineer, creator. Lakini nafanya mix na mastering. Kwa hiyo I've been this game kwa muda mrefu, lakini nilisomea muziki, niko na certificate, lakini still bado naendelea kujifunza. Kwa hiyo nawapenda wasanii wote wa Kenya wanafanya vizuri, wawe wadogo wawe wakubwa.
Wakubwa.
Sipendagi kumention mtu mmoja mmoja, huwa inaitaga mtafaruku, lakini nawapenda watu wote, lakini napenda muziki wa Sauti Sol sana kwa sababu they are looking like Barnaba. Huyu ni Sauti Sol mmoja, wale ni Sauti Sol wanne, watatu, I don't know. Kwa hiyo napenda muziki wao sana, I love live music. Kwa hiyo nikiwasikia napata hiyo. Wako kina Ben Soul, wako wale wasanii wengine wadogo wa Sauti Sol na wasanii wa Kenya karibuni wote, hata ambao sio Sauti Sol wanafanya muziki mzuri sana. So shout out to them outside kiukweli.
Asante.
Okay, swali tu moja hapa hivi. Ningependa kujua, yani tumeona umeachilia album eh? Alafu kwenye album kuna wasanii wengi sana wenye wanafanya vizuri pale maeneo za TZ pia wamekuwa featured in eh? Lakini hatujaona kwamba umefanya kazi na Harmonize. Sijui uhusiano wako na Harmonize ni gani eh?
Uhusiano wangu na Harmonize ni mzuri, sina shida na mzee. Bahati mbaya narudia, Barnaba hana Tanzania. Yaani mimi ndio msanii pekee Tanzania ambaye naweza kusema sina ugomvi na chuki na mtu yote, na hujawahi kunisikia.
Chuki na yeyote.
Na even hata Harmonize tulitamani awepo kwenye album, lakini kama unavyojua saa ingine mimi naheshimu muda wa watu, watu wako tuko busy. Wasanii tunakuwa tuko tight, tunamtamani mwenzio, lakini unakuta muda amebana. Kwa hiyo hatuna shida wote na Harmonize. Na sio Harmonize tu, kuna wasanii wengi sijaweka ndani, yuko Ben Poa yupo, yuko Ommy Dimpoz yupo. Kuna wasanii wengi, Mwana FA sijamweka, Joh Makini, Weusi hawajaona. Wako wasanii wengi wako kwenye albamu yangu. Haimaanishi kama niliwakataa, lakini unajua album sasa huwezi kufanya ukaweka tena ya wasanii. Tutakuwa hizo album sasa ni 10. Lakini nadhani next time tutafanya, ziko remixes zitafuata. Na bahati nzuri wote ni ndugu zangu, tuko pamoja. Nadhani everything's gonna be awesome later on.
Right.
All right, asanteni sana.
Thank you so much.
We'll take the other questions on the next question.